Asante kwa heshima ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Emure koliae. Akina mama hai, vijana tibim, Gen Z ria, warembo mtu. Kwa wale wanijui, mimi ndio naitwa Mose, ama ukipenda mimi ndio naitwa Mr. WWWW. Mimi ndio kiboko ya wakora, wajanja, wezi na wafisadi wanakula mali ya Busia fua. Kwanza kabisa nimekuja hapa kusema pole kwa dada yangu Zipporah. Na pia vile vile Biblia inasema binadamu wanapaswa kuishi miaka 70 tu. Kwa wale wenye nguvu wataishi 80 na kuendelea. Kwa hivyo wacha Mungu aiweke roho ya Moses mahali pema penye wema, tutakutana na yeye baadaye. Ya mwisho watu yangu, kwa sababu mimi ndio official opposition leader of Busia County. Kama mambo ni mbaya tunasema mbaya, kama ni mzuri tunasema mzuri, lakini mkiangalia ya Busia County inakaa mbaya. Mimi kwanza nataka nichukue fursa hii niambie rais wa Kenya, sisi kama watu wa Busia tunasema pole kwa sababu juzi umekuja hapa Busia County, cha majabu unatembea na gavana wetu siku 3, lakini hakuomba kitu chochote. Niseme ama nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Ati gavana anaambia ati kazi yake kushika microphone na kusema ati mara Kalonzo Musyoka, mara Riggy G huko ati ndio mbaya Gachagua, ati shida ya watu wa Busia ati mtu alileta ati ni Gachagua. Pepo ya Otuoma ipate kushindwa katika jina la Yesu. Na mwisho kuna rafiki yangu amesema hapa, na yeye kama gavana asilete ile ukabila ambayo ameleta hapa Busia kupeleka mpaka nchi ya Kenya na kutuambia ati Gachagua ama Natembeya akikuja hapa hatutafukuza yeye. Tunataka tuambie Otuoma kabla hajafukuza Gachagua, kabla hajafukuza Natembeya, kabla hajafukuza Gachagua, yeye ndio tutatangulia kufukuza yeye 2020. Otuoma must go. Otuoma must go. Otuoma must
Now. Ngoja, pole. Ngoja kaichumwe.